Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Mada tunayozungumza leo, tunazungumza mada ya dua. Tunazungumza mada ya dua. Na kwa vyovyote vile ilivyo, wanatakiwa watu kujua kwamba dua ni kitu muhimu sana. Dua ni kitu muhimu sana. Allah hufurahi sana kumwona mja wake anamuomba, na hufurahi kabisa kabisa kuona waja wake wamekaa pahali pamoja wote wanamuomba yeye, hufurahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na binadamu. Binadamu alivyo, hata akawa ana kingi cha namna gani, lakini ikiwa utamfuata mara kwa mara kumuomba, mara kwa mara kumuomba, mwisho inamjia ukakasi, anaona tabu. Pengine akikuona kule unakuja na yeye anajua wewe unakuja kwake, basi unaanza moyo wake kuingia kitu fulani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila yule atakayemuomba sana, basi Allah ndio humpenda zaidi. Kila yule atakayemuomba sana ndio humpenda zaidi. Na katika mambo yote tufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana watu kumuomba ndani ya sala, lakini vile vile Allah anapenda kuombwa nje ya sala. Na leo tunakujulisheni kwamba kesho tarehe 10, Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tarehe 10 siku ya Ijumaa, msikiti wetu hapa Masjid Abdillahi Mwanza Road, katika barabara ya Msimbazi, tutakuwa na dua, tutaomba dua kuombea ndugu, kujiombea sisi wenyewe wa Tanzania. Dua hiyo makusudio yake ni kujiombea amani sisi wenyewe wa Tanzania na kuwaombea majirani zetu pia, na wao Mwenyezi Mungu awape amani Kenya, Uganda na sehemu nyingine, Burundi, Rwanda, Kongo, mote. Kwa hivyo kesho tutakuwa na dua ambayo makusudio yake tunajiombea sisi wenyewe katika hali hii ya uchaguzi ulioko mbele yetu. Allah ajalie uchaguzi huu uende salama, uende kwa baraka kubwa, na wala Allah asijalie ikawa katika uchaguzi huu ikawa sasa tumeingia ndani ya mitihani. Kwa hivyo tutakuwa na dua hiyo ya kujiombea sisi wenyewe, na watu watatia nia ya kujiombea matatizo yao, na tutajiombea sisi wenyewe, tutaiombea nchi, tutaombea wenzetu, majirani zetu Kenya, Uganda, Burundi, Kongo na wengine, na vile vile hatutoacha kuwaombea wenzetu wa Mashariki ya Kati, wa Palestina tutawaombea katika dua ya kesho ambayo itasomwa baada ya salati la asiri. Tutasoma dua pia, tutawaombea wenzetu wa Palestina, tutawaombea wenzetu wa Iran, tutawaombea wenzetu wa Yemen na wengine wote tutawaombea inshallah. Kwa hivyo tunakukaribisheni katika dua hii ambayo itakuwa ni dua kubwa, ni dua kubwa. Tutamuomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie ili nchi yetu ibaki na amani yake. Na kama tunavyojua au tulivyoeleza, Allah yeye mwenyewe katika matamshi yake Allah anasema niombeni nitakupeni, niombeni. Kwa hivyo tumeshikamana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema tumuombe na yeye anasema atatupa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, katika dua tutakazomuomba kesho Mwenyezi Mungu zinazotuhusu sisi wenyewe ndani ya majumba zetu, zinazohusu ndani ya nchi yetu, zinazohusu kwa majirani yetu, majirani zetu, zinazohusu kwa Mashariki ya Kati huko na nchi nyingine ambazo zina mabalaa mbalimbali, zina matatizo mbalimbali. Tunatarajia kutokana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo alisema niombeni nitakupeni, niombeni nitakupeni. Kwa hivyo kesho tunatarajia inshallah kwa dua zote tutakazomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atatujibu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema kwamba inshallah tufanye hima. Kesho tusiache kuwepo. Kesho Ijumaa ya kesho ya tarehe 10, Ijumaa kesho tarehe 10 ambayo itakuwa saa 11 kamili tutaanza dua yetu. Kwa hivyo tunakukaribisheni, Bilal Online TV inakukaribisheni katika kikazi cha dua kuiombea nchi yetu amani na salama, kuombea jirani zetu amani na salama, kuombea Mashariki ya Kati amani na salama, na kujiombea sisi wenyewe ndani ya majumba yetu na mashida yetu. Kila mmoja ana shida yake.
Binadamu atakavyokuwa vyovyote hawezi kusalimika na shida, lazima shida atakuwa nayo. Na vile vile tutawaombea ndugu zetu mbalimbali. Tunao ndugu zetu wana shida mbalimbali, lakini kikao cha kesho watakuwa hawapo, na wao tutawatiliania vile vile. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, dua ni jambo ambalo Allah linamfurahisha sana, na Allah anakasirika kumuona mwanadamu alivyo vyovyote atakavyokuwa, halafu amekuwa mchache wa kuweza kumuomba. Allah anasema niombeni nitakupeni. Basi kwa hivyo kufuatana na hivyo, kesho tutakuwa na dua ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na zaidi hima kubwa itakuwa katika kumwomba atupitishe katika mpitisho hapa tunaokwenda nao wa tarehe 29, tufike salama, tuishi salama, na wale ambao hawataki salama, hawataki amani, basi sisi tushamuomba Mwenyezi Mungu, na Allah mwenyewe ameshasema tukimuomba atatupa. Yaliyobakia sasa tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuna imani kwamba dua tutakazoomba kesho, kujiombea sisi wenyewe, kuiombea nchi, kuwaombea majirani zetu na kuombea wenzetu wa Mashariki ya Kati, wa Palestina, basi tuna imani kwamba Allah atatukubalia. Kwa hivyo ndugu zangu, tunamalizia kwa kusema wowote, mtu yoyote ambaye kesho atakuwa na nafasi, basi saa 11 tuwe hapa. Alhamdulillah, tutashikana kwa pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu amani juu ya nchi yetu na amani juu ya watu wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.